Ni maonyesho ya sita ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar katika viwanja vya Mnazi Mmoja mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo yameanza leo tarehe 14 Julai, yanatarajiwa kumalizika tarehe 20 mwezi huu 2025. Kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar anaeleza adhma ya maonyesho haya na kutoa wito kwa wanafunzi.
Kwa jina naitwa Aida Juma Maulid, ni mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Sisi tumetayarisha maonyesho ya sita ya wiki ya elimu ya juu. Huu ni mtiririko ambao unaendelea kwa sasa kwa muda wa miaka 6. Lengo kuu ni kwamba tukutanishe pamoja taasisi za elimu ya juu, lakini pia mawakala wanaosafirisha wanafunzi, lakini pia wadhibiti ubora, lakini pia mabenki mbalimbali. Hapa iwe kama one stop center. Tumeleta hizi huduma hapa karibu kwa sababu ya kuondoshea dhiki au kuwa na sababu mbalimbali za kwenda mbali kupata huduma hizi. Maonyesho haya yameanza rasmi leo tarehe 14 Julai na yataendelea kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja mpaka tarehe 20 Julai 2025. Kwa kweli tangu tumeanzisha maonyesho haya sasa hivi ni mwaka wa 6. Kwa kweli malengo yetu mimi naona yamefikiwa, naweza kusema hata kwa 100%, kwa sababu taasisi nyingi ambazo zinatoka mbali ya Zanzibar, nje ya Zanzibar, zinakuja hapa na wao wanakiri kwamba wanapata wanafunzi wengi ambao wanaweza kujiunga na vyuo vyao. Lakini pia tumefarajika kwamba wazazi hata na wanafunzi wanasema kwamba kuletwa maonyesho haya Unguja au tuseme Zanzibar ni kwamba ni faraja kwao, kwa sababu hawahangaiki kutafuta vyuo online, kwa sababu tunajua kila kitu online, lakini hapa wanapata majibu kwa mtu, yani tunaweza kusema ana kwa ana. Kwa hiyo hawahangaiki. Kwa hiyo jibu ambalo swali ambalo wako nalo wanapata jibu hapo hapo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba mafanikio ni makubwa sana na imeleta watu wote karibu katika sehemu moja. Kitu cha pekee kwamba wanafunzi wanaweza kutegemea hapa ni kwamba kama nilivyosema awali kwamba vyuo vingi vya ndani na nje ya nchi vipo hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kuchagua wapi anataka kwenda kusoma kwa fani zote. Lakini pia ambao wanawadhibiti ubora wa elimu, wao wataweza pia kuwaelekeza fani gani mtu unaweza kuchagua kwa masomo ambayo umefaulu. Lakini pia bodi za mikopo, kwa mfano mtu anakwama kitu fulani, wanaweza kuwaelekeza kwa haraka. Kwa hiyo yote hayo yategemee. Lakini pia anaweza kuliko kwenda kutafuta benki mbali, lakini benki ziko hapa, wanaweza kufungua akaunti zao kwa haraka. Wito wangu ni kwamba naomba wahitimu wote wa kidato cha sita, lakini pia ambao pia wameshamaliza degree zao, pengine wanataka kuendelea na masomo ya elimu ya juu au elimu ya kati, basi wafike hapa kwenye viwanja hivi, kwa sababu taasisi mbalimbali za elimu ya juu na kati ziko hapa kuwahudumia wao. Na vitu ambavyo vitafanyika hapa ni kwamba udahili wa papo kwa papo utafanyika, lakini pia wanafunzi wataweza kufungua akaunti zao hapa hapa, lakini pia wataweza kuomba na kufahamishwa jinsi ya kuomba mikopo ya elimu ya juu hapa. Kwa siku ya leo ya tarehe 14 ambayo ndio tumefungua rasmi, yani tumeanza, kwa kweli mwitikio ni mkubwa mkubwa sana. Kwa wanafunzi wengi wamekuja hapa na nimeona kwamba taasisi mbalimbali ziko zinashughulika sana, yani mpaka tuje kusema kwamba zinazidiwa. Kwa hiyo mimi naomba kwamba mwitikio huu uendelee mpaka tutakapomaliza, kwa sababu na uhakika kwamba kuja hapa mtu hatojutia, kwa sababu atapata kila jibu la swali lake kuhusu elimu ya juu na pia kukopa kwa sababu ya kuendelea na masomo.
Hayo ndiyo yaliyozungumzwa katika wiki hii ya maonyesho ya sita, wiki ya elimu ya juu Zanzibar. Hivyo basi wale wahitimu wa kidato cha sita Na wanaohitaji kuendelea na elimu ya juu ni vyema na ni bora kuweza kufika katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kuweza kupata elimu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu ya juu. Anasema elimu ya juu ni mabadiliko, hivyo basi tuitunze, tuitumie na tuihifadhi. Hizi ni ripoti za Leaders TV nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.